الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Leo tuko katika darsa yetu ya 8 ya misingi ya dini ya Kiislamu. Katika darsa iliyopita tulianza kuangalia vipi tutaweza kutambua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko, yaani ushahidi gani Waislamu wanao wa kuthubutisha kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko. Na tukasema kwamba njia ya pekee ya kumtambulisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwa kuangalia dalili zake, yaani kwa kuangalia kazi zake. Tuzingatie, tutumie akili zetu, tuangalie katika nafsi zetu na katika yaliyotuzunguka. Tukiweza kuangalia kwa kuzingatia na kufikiri na kutumia akili zetu, tukajiangalia sisi wenyewe na tukaangalia viumbe vingine na yote yaliyotuzunguka, bila shaka tutaweza kuona kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko. Na lakini tukasema kwamba kama ni hivyo, twaona watu wengi ambao wanazo akili, tukubali kuwa wanazo akili na tukubali kwamba wagundua baadhi ya haya mambo ambayo sisi twayatumia kuoneshea kwa kuwa ni dalili kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko, lakini wao wenyewe hawamuoni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawathubutishi kwa kuwa Mwenyezi Mungu yuko, bali waja na mambo ya kiajabu ajabu ambayo wasema wameyaona katika zile dalili ambazo sisi tumemuonea Mwenyezi Mungu, wao hawamuonei Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini ikawa hivyo? Tukasema tuangalie kabla ya kuanza sisi kuziangalia hilo dalili, tuangalie ni mambo gani ambayo humzuia mtu hata akaona zile dalili akakataa kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko. Na tukasema kwa kuwa moja katika mambo ambayo yamfanya mtu kwa hivyo ni kibri, na tukasoma baadhi ya aya kama aya ya 87 ya sura ya pili, tukasoma vile vile aya ya 35 ya sura ya 37, na tukasoma ile habari ya Iblis katika sura ya pili aya ya 34. Sasa yote ambazo zatuonesha habari ya kibri. Lakini ni nini kibri? Mtu akiambiwa ana kibri, istikbar, takabbur, ni nini? Istikbar, kibri ni kutokubali kuwa yuko anayekuzidi. Basi ukishaamini wewe hakuna anayekuzidi, ndipo panapoanza hatari, kwa sababu ambaye hazidiwi ni Mwenyezi Mungu tu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndio ikawaambiwa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, innal insana la yatgha arraahu istaghna, mwanadamu hutakabar, huwa jeuri. Kwa nini? Kwa kujiona kwamba amekwasika, kwa kujiona kwamba hahitaji mwingine, yani ajitosha yeye mwenyewe. Ndio penye matatizo hapo, ndio istighna, maanake ile mtu kujiona kwa kuwa sina haja na mtu, sina haja na lolote. Sasa unapokuwa wewe waamini hakuna anayekuzidi kwa elimu yako, wewe ndiyo elimu bora kuliko ya yoyote, basi huwa asiyekuwa wewe hana cha kukwambia ukakikubali, ila kiwe cha kubaliana na vile utakavyo wewe, kwa sababu kikiwa cha khtalifiana na vile utakavyo wewe, utaona kwa kuwa ni lazima vile utakavyo wewe viwe ndivyo, kwa sababu hakuna kushinda wewe. Kwa hivyo sasa bongo lako huwa unilifunga, hupati faida kwa asiyekuwa wewe, kwa kuwa waamini elimu yako peke yako. Wasahau kwa kuwa Mwenyezi Mungu amesema wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kila ajuae yuko anayejua zaidi kuliko yeye. Kama Waswahili wasemavyo, ukiujua huu huu hujui. Hakuna mtu ajuae yeyote. Kwa hivyo ukiwa wewe ni hodari wa kitu fulani, kuna kitu mwingine akushinda kwa kitu fulani. Na elimu si ile sehemu tu, elimu ni yote kwa jumla. Kwa hivyo utaona katika ilmu lazima ushirikiane na asiyekuwa wewe. Kwa hivyo wewe utakuwa wachangia katika ilmu ya mwenzio na mwenzio achangia katika ilmu yako wewe. Kwa hivyo hapana sababu ya wewe kutakabaru ukajiona hakuna kushinda wewe. Ukianza kujiona hakuna kushinda wewe, huwa wewe bongo lako umeshalifunga, huwezi kukubali kupata mawazo ya asiyekuwa wewe, kwa sababu umetakabar katika ilmu. Hal kadhalika ukiona wewe mtu hakuna kuzidi wewe kwa nguvu, utakuwa usimama pale pale. Itakuwa kila mtu lazima nguvu zake ziishie pale pako wewe, kukupita wewe hakuna. Hakuna kushinda wewe kwa mali, huwa vile vile huwa hakuna akupitaye. Kwa hivyo sasa wewe ukiwa ni elimu, wataka ukipambana na waitwao wana elimu, wote wako chini yako wewe. Ukiwa ni wenye nguvu, wataka ukikutana na wenye nguvu, wataka wote wako chini yako wewe. Ukiwa utakutana na wenye mali, wataka wote wawe chini yako wewe, kwa sababu wewe waamini hakuna akushindaye. Bali kwa kwenda hivyo umejiweka daraja ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu tu peke yake ndiye ambaye hashindwi. Kwa hivyo jeuri yaja wapi? Yaja ndio ikaambiwa innal insana la yatgha arraahu staghna. Amekwasika, amekwasika na nani? Amekwasika na hata Mwenyezi Mungu, yani hana haja na Mwenyezi Mungu pia. Sasa kibri kinapokuingia namna hiyo, ndipo wewe ujapo ukaona huna haja hata ya Mungu. Kwa hivyo ikiwa wewe huna haja na Mungu, huwezi kumweka, kwa sababu ukikubali Mungu yuko, sharti umpe na sifa zake za uungu. Ukishampa sifa za uungu, utakubali wewe uko chini yake. Kwa hivyo kumkataa Mungu sharti maanake umuondoe kabisa kile kiti cha kibri ambacho ni alkibriya lillahi, cha Mwenyezi Mungu peke yake. Ukikalie wewe umuondoe Mwenyezi Mungu, ukae wewe sasa, wewe uwe ndiye Mungu na Mungu umkatae. Sasa ukishakuwa wewe ndiye Mungu, kauli yako wewe, ukisema yuko yuko, ukisema hayuko hayuko. Lakini utasemaje kuwa yuko? Ukisema yuko utakuwa yuko mwenzio. Kwa hivyo sharti umuondoe kabisa, kwa kile kibri kitakuletea wewe umkatae Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akatuambia utaona ukafiri wote ni kibri. Kwa sababu ukija leo mathalan humu humu ndani ya miji yetu utaviona vibri vimo, yasikitisha, lakini ndio ukweli. Utasikia maana anapatikana mwanachuoni pengine si kabila ile yenu, sasa utakuwa humkubali, utasikia akiambiwa umuona sheikh fulani, utakuwa hutaki kumwita kwa lile jina la sheikh fulani, wataka kumwita kwa jina la kabila yake, kwa njia ya kudharaulisha ile kabila yake. Na wewe unayemdharau yeye huwi ukucha wake, huyo umuonaye hafai chochote, na wamwita kwa ile jina la kabila yake kumdharaulisha. Wewe pamoja na hivyo unavyojitunisha, huwi ukucha wake, lakini ndio desturi ya kibri. Sasa ufanyapo namna hiyo huwaje? Huwa wajidhuru mwenyewe, kwa sababu ukishajiweka daraja ya kumtukukia akushindaye wewe kwa elimu, huwa huoni sababu ya kwenda kumsikiliza yeye. Sasa wewe kutomsikiliza yeye hakumnyang'anyi yeye elimu alionayo, elimu yake anao vile vile. Kwa hivyo hasara yako wewe, umekwenda kuikosa ile elimu ulioidharau. Yeye ni mwanachuoni vile vile na elimu yake anao vile vile, ikiwa ni elimu nyingine, ikiwa ya kizungu, ikiwa, lakini Anayo vile vile, haibadiliki kwa kuwa mjinga wewe watakawe hana kibri. Sasa kikisha kunyang'anya vitu kama vile, utamtambua Mwenyezi Mungu kwa hizo ilmu. Sasa upale penye chemchemu ya ilmu ushapadharau wewe. Yule mwenye elimu wamdharaulisha, wamtukanisha, wamtukana, jina lake walipotoa, na watu wakikaa, manake dunia inkwisha. Leo hata kina fulani wawa wanazuoni, wewe ulikuwa kwa wapi hata kina fulani wakawa wanazuoni? Kibri hicho. Sasa kibri cha kupatabu wewe, na utakuwa mjinga, na watakao elimu watakwenda itukua, na wewe na ubora wako utakuwa mpumbavu, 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 na kesho kwa upumbavu wako utafufuliwa katika moto, kwa sababu utaishi katika ulimwengu huu huna jualo hata moja katika atakao Mungu yajue, kwa sababu aliyekuwa nayo ya Mungu wewe ukimdharau, ukijiona wewe bora, ubora wako nini? Basi kwa sababu ya kuzalika. Au wewe uwe umezaliwa katika Uislamu umdharau aliyesilimu. Sasa ukiangalia wewe na yule aliyesilimu bora ni nani? Wewe unzaliwa tu wajijua kwa umo umo, hata hujui sababu gani. Baba yangu na mama yangu Muislamu nimo. Huyu anyapima aliyoyakuta kwa babake na mamake, anyapima na haya anayaona ile babake na mamake hayafai, akafuata ya haki. Sasa wewe wajifanya bora huyu, na jina pia. Akiwa ansafiri ankwenda kuhiji huwa ni haji huyu, akisilimu ni haji hili. Maki hata kile kilma hili haji hili haji letu, maki limfanywa dude. Basi lugha namna hizi watu lazim maki, ni namna ya kibri kilichofichika kidogo, kimefinikwa finikwa, lakini ni kibri nonetheless, ni kibri hatari. Basi sasa ukiwa na kibri, hatari yake utaikosa nini? Ndia ya kumtambulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kibri ni hakika moja tu, ni kitu, ni ukweli mmoja tu, ni one reality. Kibri ni hakikatan wahida, uitakavyopamba vyovyote, vishe kanzu utakayo, lakini ni kibri. Ukiwa wewe utakibandika vingine. Bawa ni kibri cha kutotaka kumwabudu Mwenyezi Mungu, kutaka kumtukukia hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoona katika sura ya tulioisoma ya 37 ya 35, wakiambiwa la ilaha illa Allah yastakbirun, Mungu hakuna Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu, waona itakuwaje kuwe hakuna Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu? Sharti waweke na viungu vyao vya uongo ambavyo itakuwa huwezi kuvipata wewe mpaka upitie kwao. Ukipita kwao ndio wakufikisha kwa Mungu yule wa uongo. Kwa hivyo ni njia moja ya wao kujitukuza, kwa sababu wewe ushaambiwa kwa kuwa mambo yako hayendi ila umpate kijiungu hiki, na kijiungu hiki ufungo wake ninao mimi. Kwa hivyo Mungu ni mimi, si kile tena, kwa sababu yule hende ila kwa mimi. Kwa hivyo pitia hapa nikufikishe pale. Sasa Muhammad ankuja asema hapana, ni yeye peke yake tu. Itakuwaje yeye peke yake? Mambo yetu yataharibika. Akiwa yeye peke yake tena sisi tutakuwa hatuna kazi, shakuwa watu waweza kwenda tu. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Sasa itakuwaje? Ishakuwa watu wende tu kwa mwenyewe. Sasa ndio pale ilipokuja tabu, itakuwaje la ilaha illa Allah tu basi? Shati awe na wenziwe, huyu amsaidie kwa ile kweli yenyewe, si kwa kuwa wataka sana Mungu kumwekea mwenzao, wataka wao wapate nafasi ya watu kupitia kwao, wawe sasa ndio wenye nguvu, kwa sababu utakuwa yule ambaye ndiye afanye mambo, hafanyi mambo ila kwa mimi, kwa hivyo mimi ndiye yeye. Kama tulivyoona katika darasa zilizopita. Leo ajuae kwa kuwa pasipoti yake ataletewa nyumbani bila kwenda immigration, hana haja kumwona immigration officer. Leo ajuae kwa kuwa birth certificate yake ataletewa nyumbani bila kwenda officer register, hana haja kwenda kwa registrar. Kwa hivyo kwake yeye passport officer ni yule amtengezea passport, huna haja hata kumuona kama naipata. Sasa nina haja gani ya huyo atoae? Nende yeye huyu. Kwa hivyo kwako wewe muhimu ni huyu akuleteae, si yule atoae.
Hali kadhalika kila kitu namna. Basi na Mungu ni vile vile, ukishamweka mwingine baina yako wewe na yeye, huwa Mungu hawi tena muhimu. Nitaka lolote nikimtuma huyu nitalipata, mimi nina haja gani ya Mungu? Kwa hivyo watu wakitaka waingie wao wapate wao. Sasa iwe wao ndio miungu, lakini watakwambia sisi miungu, ndio miungu. Kama yule atakwambia mimi si passport officer, si wewe passport officer, lakini kwangu mimi wewe ndiye passport officer, ndio nileteae. Si mimi registrar, wewe ndiye registrar. Maana yake naipata kwa nani? Naipata kwako. Mimi simjui kamwe, wala sina haja ya kumuona hizo sura zake, maadamu naipata lile nitakalo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, au huwa ni takabur ya kumtaka kumtukukia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ukawa wewe waona pa kwa nini aweko Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Yani kwa maneno mengine waona kwa kuwa lau patakuwa na dharura aweko mtume awe binadamu, kwa nini nsiwe mimi akawa huyu? Tena kibri, kwa sababu wewe wajiona labda unazo sifa za kuwa wewe ndiye ufae kutaguliwa na Mungu kwa kuwa ni mtume. Wamwingilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ile kazi yake yeye, kwa kuwa yeye ndiye anayemchagua. Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalata, Mungu ndiye ajuae ujumbe wake auweke wapi. Kwa hivyo amemchagua huyu, wewe basema hutaki. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio atuambia kwa mfano katika sura ya 17 aya ya 94, sura ya 17 aya ya 94, wama manaa an-nasa an yu'minu idh ja'ahumul huda illa an qalu ab'atha Allahu basharan rasula. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kilichowazuia watu kuamini, yani kitu ambacho chawazuia watu kuamini wakati huo, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mpaka sasa, ni kwamba uongozi ulipowajia, idh jaahumul huda, uongozi ulipowajia kulikuwa hakuna cha kuwazuia illa anqalu, ila kwamba walikisema aba'atha Allahu bashara rasula, je, Mwenyezi Mungu amemtuma binadamu kuwa mtume? Wakitaka waletewe nani? Ni kama vile wewe akitumwa mtu ukiwa unjeuri ukasema ankosa mtu wa kumtuma basi amtuma fulani, si kwa kuwa wewe wakataa kutumwa mtu, lakini asiwe huyu aliyetumwa. Sasa mawili, ama ni yule umtakaye wewe au wataka utumwe wewe. Sasa ukiwa wataka utumwe wewe au wataka atumwe yule umtakaye wewe, utakuwa unamfanya yule aliyetuma hafai kuchagua. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamua kuchagua mtume awe ni binadamu, wewe ukasema basi amekosa wa kumleta amleta binadamu, watakaletwe nani wewe? Yoyote yule ambaye wataka wewe, ukiwa watakaletwe malaika, ikiwa watakaletwe jini, ukiwa watakaletwe mnyama, ukiwa watakaletwe kiumbe chochote kingine, itakuwa wewe umejiweka mahali pa Mungu, wachagua wewe ataletwe nani. Mungu chati akusikilize wewe, amlete huyo ambaye wewe waona ndiye afaye kutumwa kwako, ndipo utakapomkubali. Sasa weona kibri chako kimeona kwa kuwa hata Mungu hafai kukuchagulia wewe mtume awe atokea wapi, chati akusikize wewe vile utakavyo wewe, kibri hicho. Kwa hivyo utaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kulikuwa hakuna kiwazuiacho hawa isipokuwa ni kwa kuwa watakawaachie wao wachague mtume atoke mahali gani, katika viumbe gani. Mungu amechagua awe binadamu, wao wataka asiwe binadamu. Mwenyezi Mungu atuambia tena katika sura ya 64 aya ya 6, sura 64 aya ya 6, faqalu, wakasema abasharun yahdunana, binadamu ndiye atakayetuongoza sisi. Fakafaru, wakakanusha, haiwezekani binadamu. Watawallau, wakageuka, wakapinduka, wakapa mgongo, yani wakakataa. Yarudi pale pale. Kwa nini? Kwa sababu analetwa binadamu. Aletwe nani sasa? Yoyote yule ambaye mtakuwa mtaka nyinyi aletwe, mtakuwa sasa nyinyi mmejiweka mahali pa Mungu, Mwataka Mungu mwataka nyinyi mchague vile mtakavyo nyinyi, si atakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ni hiyo hiyo ukiangalia katika sura ya 11 aya ya 27. Katika sura ya 11 aya ya 27 twaelezwa katika habari ya Nabii Nuh alayhi salam, faqala almala'u alladhina kafaru min qaumihi ma naraka illa basharan mithlana wama naraka ittaba'aka illa alladhina hum aradhiluna badiya ar-ra'i wama nara lakum alayna min fadl bal nadhunnukum kadhibin. Kibri baadhi hapa chaonekana, wasema kwamba wale wakubwa, faqala almala'u alladhina kafaru min qaumihi, wale wakubwa katika kaumu ya Nabii Nuhu wakasema, ma naraka illa basharan mithlana, hatukuoni wewe isipokuwa ni binadamu kama mfano wetu. Mungu akakosa mtu wa kumtuma akakutuma wewe mfano wetu, amlete nani? Chagueni nyinyi, kisha nyinyi muwe ndio miungu, si Mungu tena anayechagua. Wa ma naraka tabaka illa alladhina hum aradhiluna, hatuoni wanaokufuata wewe isipokuwa wale wanyonge wetu, wale watu wa chini kabisa. Kibri chengine. Kwa hivyo nyinyi watukufu mtakuwaje muwe wafuasi wa mtume ambaye wameshaanza kumfuata muwaonao ni wanyonge? Kwa hivyo hamtaweza tena kuingia. Kama watu ambao wakiingia misikitini wataka lazima wawekewe nafasi zao na watu wengine wakae kando, yeye aje saa atakayo yeye, lakini akija akute mahali pake pamekaa. Na pakiingia watu ambao awaona mbanyonge, atakimbia msikiti ule, itakuwa msikiti ushaingiliwa. Unaingiliwa na nani? Waislamu wenzio, unaingiliwa msikiti. Lakini maneno nini? Kwa maana kibri kile, atasimamaje yeye na mtu aonaye si sawa sawa yake? Basi na wao tutakuwaje tena sisi tuwe wafuasi wa mtume ambaye anaandamwa na wanyonge? Yani baadhi ya rai, wale ambao wana fikra ya mwanzo ni watu ambao hata kupeleleza hawapelelezi mijitu, manake njikubalia tu. Tutawaandamaje sisi? Tutakuandamaje sisi? Wama narakum alaina wala wama nara lakum alaina min fadl, hatuoni nyinyi muna fadhila yote, muna ubora wowote juu yetu, sisi mbora kuliko nyinyi ati. Sasa sisi tutakuandamaje wewe? Kwa hivyo hatuoni, bali nadhunnukum kadhibin, isipokuwa sisi twawaona nyinyi mwaongo basi. Sasa kibri, utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha kwa kuwa kibri hapa kimezuia mtu kuiona haki. Sasa katika ukiangalia katika Qur'ani utakuta mara nyingi waliomkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliowakataa mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala salatullahi alaihim, kwa sababu ya kujiona wao ni bora kwa namna moja au nyingine kuliko wale mitume ya Mwenyezi Mungu, kuliko wale ambao wamefuata mitume ya Mwenyezi Mungu. Na kwa kujiona ni bora hivyo, huwa wamejiona ni bora kuliko Mwenyezi Mungu kwa sababu wamemwingilia Mwenyezi Mungu katika uchaguzi wake, kana kwamba wasema sisi ndio tuchague Mungu atutumie nani, si yeye atuchagulie nani atamleta. Kwa hivyo kibri cha waangusha watu wa Maka. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam walipofika wakati wa kutaka kumkataa, wakijua kizazi chake kitukufu, lakini kama ilivyo katika sura ya 43 aya ya 31, wasema waqalu laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn azim, wasema wakisema makafiri wa Maka, kwa nini hii Qur'ani haikuteremshiwa mtu ambaye ni mtukufu katika hii miji miwili? Yani kwa nini kutumwa mtu huyu maskini? Kwa nini asichaguliwe mtu ambaye ni mzito, mwenye mali. Yani katika Taif na Maka, Mungu ankosa mtu mwenye senti, mwenye mali, ankuja mtafuta huyu yatima maskini Muhammad. Kwa hivyo kitu ambacho chawapa tabu wao ni ule umaskini wa Muhammad. Sasa utakuta ukiangalia vile vile sisi humu mwetu, thamani ya ilmu ya mtu haipimwi kwa ile ilmu yenyewe. Aangaliwa toka wapi, aangaliwa ni kabila gani, aangaliwa katika huu mji aka upande gani wa mji, aangaliwa katika ehe au si katika ehe. Sasa mambo kama haya ni mambo ambayo ni ya kijahilia, ni tabia za kikafiri. Ndivyo walivyokuwa maana kafiri si kuzaliwa, ukafiri si kabila, na Uislamu si kabila. Kabila yako ndiyo kabila yako, ukafanya wema ukafanya uovu. Wewe ni mdigo ukiwa mlevi ni mdigo, ukiwa waswali sana ni mdigo. Wewe ni Mwarabu ukiwa ni mlevi ni Mwarabu, ukiwa wewe wahiji sana ni Mwarabu. Wewe ni Muhindi ukiwa wewe ni mzinifu ni Muhindi, ukiwa wewe wafunga sana ni Muhindi. Kabila yako haikuvuki kwa kufanya maasia au kwa kufanya wema yako. Lakini Uislamu na ukafiri si hivyo. Uislamu wa kuvaa wa uvaa ukiwa una sifa za Kiislamu, wa kuvuka ukavaa wa ukafiri ukiwa una sifa za kikafiri. Sasa wewe ukiziangalia zile sifa ambazo Mwenyezi Mungu awatukania na kuwashambulia makafiri, hawakuwa makafiri kwa sababu kabila zao, walikuwa makafiri kwa kuwa na sifa hizi. Kwa nini wewe ukiwa na sifa hizi za makafiri ujione Muislamu? Una nini special wewe? Una kitu gani maalum cha kuwa wewe kanuni hii isikutawale wewe? Itawale wale Waarabu wa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwatawale na hawa ambao Wakristo na nini, lakini wewe uwe una visa vile vile, lakini useme hapana, mimi Muislamu. Kwani ulisikia Uislamu ni kabila? Uislamu si kabila bwana. Kama ukifanya wema, ukifanya uovu utabakia Muislamu. Uislamu wavalika wavulika. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Mtume sallallahu alaihi wasallam, huibi wakati uibapo ukawa Muislamu. Ule wakati waiba wewe si Muislamu, unauvua. Wakati wazini wewe si Muislamu, umeuvua. Sasa mbona wewe wataka ufanye maasi yote uitwe Muislamu kwa sababu ni Abdillahi na mwenzio mibaba hii dini ingia bala wale mibaba, wewe ubakie, utakwenda wapi? Haviendi. Kanuni ni ile ile, baba na wewe muungwana, nyote mwatawaliwa na hukumu ile ile moja. Kwa hivyo ukiwa wewe una tabia za kijeuri, watu wamemkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu aonekana maskini, wewe nawe ukamuona mwanachuoni kwa sababu maskini ukamkataa kwa sababu maskini, au watu wankataa mitume kwa sababu wameandamwa na wanyonge, wewe ukaona mwanachuoni kwa sababu katika ule mji wenu au nchi yenu mlivyojipanga, mjipanga nyinyi mbabora wao mwanyonge, na imekuwa sadfa mwanachuoni yule antoka katika kile kikundi ukionacho wewe mwanyonge ukamkataa kwa sababu yeye ni mnyonge, una tofauti gani na wale makafiri waliomwambia Nabii Nuhu kwa kuwa ma naraka tabaka illa alladhina hum aradhiluna badi ar-ra'i? Huna tofauti. Kwa hivyo walivyo wale ndivyo ulivyo wewe, kwa sababu wewe una sifa za wale. Kama wataka usiitwe vile, usiwe na sifa zile. Basi na hivi ndio Kiislamu. Na nyinyi ndugu zangu vijana mwenukiao sasa, hii ndio mizani. Sahauni yale ambao mtu aambiwa majumbani, hakuna kama wewe, wako kama wewe na zaidi yako wewe. Usijidanganye hakuna kama wewe. Asiyekuwa mtwana wako nduguyo, hakuna mambo hayo katika Uislamu, hakuna mambo hayo. Kwa hivyo ondoweni hizi fikra kwa kuwa kumkizazi bora, hakuna katika Uislamu. Uislamu ni yupi ambaye amemtangulia mwenziwe.
Inna akramakum indallahi atqakum. Bas ndicho kitambulisho alichokiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vya mwingine havina maana tena. Ukivitia vya mwingine na wewe waingia katika takabur, utakuwa humuoni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo utaona kwamba kibri ni namna moja kama tulivyoona. Waweza kwa kuwa kibri ni mambo yaliyo wazi yamekukabili, mambo ambayo ni haqaiq yaliyothubutu, facts, realities ziko staring at you, mbele ya macho yako za kuangalia, mambo ambayo yamethubutu kwa kuwa ndivyo hivi, hujja zote zimethubutisha kwa kuwa hivi ndivyo, lakini wewe ukawa huyakubali kwa sababu hayawafikiani na masalihi yako, hayawafikiani na maslaha yako, yale mambo hayawafikiani na interest zako, yakawa moja kwa moja huyakubali. Sasa utakuwa vile vile umeingia katika kibri na kitakuzuia wewe kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mwenyezi Mungu anavyotuambia katika sura 71 aya ya 7. Yani asema habari ya Nabii Nuh. Nabii Nuh alipokuwa akiwalingana watu wake, lakini wakawa make waona ukweli wa mambo, lakini sasa itakuwaje nao hawataki kumkubali Nabii Nuh, hawataki kuyakubali yale yasemwayo na Nabii Nuh. Basi Mwenyezi Mungu atuambia katika hiyo sura 71 aya 7, wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Mwenyezi Mungu atuambia hapa Nabii Nuh akisema, wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum, kila mimi nikiweta ili wasamehe. Ili Nabii Nuh kila akiwaita wale watu wake kutaka kuwaombea msamaha ili waende njia ya sawasawa, warudi wakubali makosa kwa kuwa wamemkataa mtume wa Mwenyezi Mungu na wamekataa walioambiwa na mtume wa Mwenyezi Mungu, basi kila nkiweta kwa hivyo, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, wakitia vidole vyao katika masikio yao ili wasisikie. Yani kama tusemavyo Kiswahili, wakitia masikio pamba, wataka wasisikie yale maneno ya Mwenyezi Mungu. Wastaghshaw thiyabahum, na akifunika kwa nguo, akijifunika gubi gubi kwa nguo yake. Yani walikuwa wamezuia zile njia zote za kuyasikilia yale maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa na wewe vile vile nawe ukiambiwa neno uambiwe msimamo wa Muislamu husimama kwanza, ana vitu viwili tu, ni Mungu amesemaje, mtume amesemaje. Ukianza wewe litakalothubutu kwa Mungu likathubutu na kwa mtume ndilo, basi inshallah wewe huna tabu. Lakini ukianza kwa taasubi, ukaanza pasipokuwa pa Mungu na mtume, ukajigawanya wewe, ukajipa kikundi chako, ukajiita mwenyewe utakavyo. Mimi ni Shafii. Sasa ukishakuwa ni Shafii, Shafii si Mungu, Shafii si mtume, mwanachuoni mkubwa, mujtahidi mkubwa, lakini si Mungu, si mtume. Sasa ukianza hapa utakuwa miwani uliyovalia ni yale ya Shafii. Utakuwa sasa likija la Mungu waliona kwa miwani hii, ambavyo sivyo uliambiwa uvae miwani ile ya Mungu na mtume, ulione la Shafii, ulione la Hanbali, ulione la Maliki, ulione la nini Hanafi, ulione la Jafari, ulione la mwingine, ulione la mwingine. Yani kila ambaye ajitahini madhhabi, mizani yake ni Mungu na Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Ukishamtia pale akiwafikiana na Mungu na Mtume, fawqa al-ain wal-ra's, fawqa al-ra's wal-ain, moja kwa moja basi ameshasema Mungu sam'an wa ta'an, hakuna kipimo chengine. Lakini sasa ukitaka kutia kipimo chengine utakuwa umewaweka hawa Mungu na Mtume wawekwe chini ya huyu. Sasa hapa ndipo ambapo Waislamu matatizo yao yalipo. Kila mmoja ana kipembe chake, ndipo aanziapo.
Sasa kila mmoja angalia namna hii, mwaonana mapindu, kila mmoja mwapishana tu, na pa kuangalia kwanza mpade. Kwa hivyo utaona hapa ndipo penye matatizo. Sasa wewe unapokuwa hutaki kuyasikia Mungu ansemaje, Mtume ansemaje, ukaambiwa hata jambo ambalo pengine wewe umelizoea sivyo kwa huo msimamo wako, lakini Mungu ansema hivi, Mtume ansema hivi, wasema hapana. Sasa hapanaje? Ndio wakataa Mungu na Mtume, wewe ndio waingia katika hatari ya kibri. Sasa wewe wataka kutakabari juu ya Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wala usiangalie kwa kuwa katika fikihi tu, si katika fikihi tu, katika kila mahali likithubutu la Mungu na Mtume hakuna mwingine litakalosimama. Tusikaeni tukaangalia katika udhu na swala tu na saumu na hija, maana Uislamu haukubakisha kitu, kila mahali. Sasa haqaiq zikikujia, ukweli, realities, facts zikaja sawa sawa na zikathubutu sawa sawa, wewe ukabakia sitaki kusikia, hatari utakuwa umeingia katika hawa. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Wakawa wankakawana, wanshikilia vile vile, ni hivi hivi tu, hatuondoki. Kwani sasa ndio wajulikana Mtume? Alikuwa hajulikani siku zote, sivyo? Leo akija kwa mfano Abu Hanifa, Bukhari haijakuweko. Sasa usemaje? Na wewe wakubali kwa kuwa Bukhari ndio kitabu cha pili baada ya Qur'ani, kilikuwa hakija kusanywa. Sasa wewe una nafasi ya kuziona hadithi nyingi zaidi kuliko alizoziona yeye. Ndio ukweli huu. Kwa kuwa akija yeye baada yake yeye, baada ya maimamu wengine ndio zinkusanywa. Sasa pakipatikana wanazuoni wenye ilmu za bahri za kuweza kufika daraja ile ya kuweza kuzichambua hizi hadithi, basi huyu ana bahati ya kuziona ambazo yule hakuziona, wala yule hapungui daraja yake na cheo chake cha ilmu. Alikisema alichokisema kwa mujibu wa zana alizokuwa nazo. Leo huwezi kusema aliyetengeza baluni au aliyetengeza ndege zilizokuwa zikienda kwa banka za nde, kwa kuwa yule si injinia mzuri, kwa zana alizokuwa nazo kwa wakati wake amefanya, na watu wakisafiri. Na kama hivi ambavyo leo watu waona, kwa kuwa ni mwaka mmoja ameenda mfupi, na wakati ule watu wakiona ajabu vile vile, kwa sababu walikuwa ni muda umekuwa mfupi kuliko wakienda kwa ngamia au kwa farasi. Kwa hivyo na wakati wao ilipovumbuliwa wakiona ni ajabu. Na wewe leo waona kwa sababu huyu ameongezekea, lakini amejenga juu ya nini? Amejenga juu ya kile alikiacha aliyeanza ndege ya kwanza, ndege ya kwanza, akaja akajenga juu yake. Hal kadhalika na ilmu hizi za dini, sifa yarudi kwa wale walioanza, wale ndio waliochimba msingi ukajengwa kile kilichojengwa leo. Kwa hivyo kufunuka ilmu leo kusifanye kukudharaulisha wale walioanza, lakini vile vile kusifunge kwa wale walioanza ukasema hathubutu kutokea mwingine akampita yule. Itakuwa yote mawili makosa. Kufikiri hakuna awezaye kumshinda yule makosa, na kufikiri kuwa yule hakufanya lolote makosa. Kwa hivyo lazima kuwe na mizani ya sawa sawa, tujue contribution ya wale wamefanya nini, wamechimba msingi gani ambao umekuja jengwa na hawa, na hawa wameendeleza mbele wapi, na watakao kuja baada yetu watawazidi hawa, na haluma jarra mpaka tufike kiyama tena, tuje tu twende mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tusitie vidole katika mashikio tukakataa hakaiki zinazotutizama, kwa sababu tukianza kutolewa ushahidi wa mambo ambayo yamethubutu, bila shaka tutakuwa ni wajinga tukifunga mashikio yetu tukawa hatutaki, kwa sababu tukianza kuwa namna hivyo hatutaweza kupata uongofu. Uongozi wowote utatupotea.
Tukiwa twauita ni wa dini, tukiwa twauita ni wa kidunia. Ukifunga masikio utapitwa na mambo mengi. Na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia katika sura ya 7 aya ya 146. Sura ya 7 aya 146, saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila ar-rushdi la yattakhidhuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayy yattakhidhuhu sabila dhalika biannahum kadhabu biayatina wa kanu anha ghafilin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq, nitawaepusha. Mwenyezi Mungu asema atawaepusha na zile dalili zangu wale ambao watakabbar katika ardhi pasi na haki. Yani wale ambao ni mutakabbirin hawataziona dalili za kuwako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatamuona Mungu kwa sababu kibri kitawafinika wao wawe hawamuoni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo kauli ya Mwenyezi Mungu kwamba ukiwa na kibri basi wewe utafungika mlango wa kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kibri chako kitakupoteza. Wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, wakiona na ambao wakiona kila dalili hawaiamini. Shakuwa na kibri, kibri kisha kufunga wewe. Wa in yarau sabila rushdi, wakiona njia ya uongofu, la yattakhidhuhu sabila, hawaishiki kuwa ni njia. Yani jambo la khairi, jambo la sawa, wao hawalishiki. Wapotofu, kibri kitawatia kwenye upotofu, wawe hawataki kuona njia ya sawa. Lakini wa in yarau sabila alghai, wakiona njia ya upotofu, njia mbovu ile, yattakhidhuhu sabila, huishika kwa ni njia, ndio watakaoshika mambo mabovu yote, ndio watakaokwenda. Ndio kibri kilivyo, kwa sababu wewe ukishakuwa una kibri, wataka kufuatwa vile utakavyo wewe. Watu wakiwa washakukubali kuwa wewe ndiye kiongozi, ndiye mkubwa, basi watakuwa wakija wakikwambia yale upendao kuyasikia, na wewe kwa sababu umejiepusha na ya Mwenyezi Mungu utakuwa wapeleka wale watu katika njia ya makosa. Kwa sababu mwanadamu hata kama uongo ukikaririwa sana huwa kweli. Hata wewe lau waanza kwa uongo, na ndio hatari katika Uislamu ikazuiwa. Wamjua mtu apenda utukufu, na wewe ukawa waona nitapata kitu kwa huyu nikiwa nitajionesha ni mnyonge, basi utakwenda wewe ujioneshe ni mnyonge mbele yake, na umtamke umwite yule ni mtukufu, ni mtukufu. Tangu waifanya ni kwa shere, waifanya kwa mchezo, mpaka kwa sababu ya kuikariri sana itakuingia katika akili, kisha mpaka na wewe pia uamini kwa kuwa ni kweli, kwa sababu umelikariri lile jambo. Kwa hivyo wewe lile ambalo walifanya dhihaka, walifanya ni maskhara, kwa kulikariri wewe mwenyewe utakuja liamini. Kisha utakuja yule ambaye umemfanya kwa shere, kwa kuwa ni mkubwa, utakuja amini ni mkubwa kweli. Utarudi wewe umuogope, utarudi wewe umche. Kwani madikteta huanza vipi? Dikteta mmoja katika nchi yenye watu milioni 16 20 atatawalaje? Ni kwa kuwa waliozunguka walianza kwa kuambia hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, kila la akili limfanywa na wewe. Watu akili zao zote wameziweka chini yake. Akifanya yeye jambo la akili asema mimi nalifanya kwa uongozi wa Abdillahi. Sasa kila mtu aamini hivyo mpaka mwisho wataamini hawana lao jambo, mambo yote ni huyu. Na watu mshawambia, na watu hawakubali nyinyi ndio wenye akili, na nyinyi wenye akili mumwambia watu hizi akili zetu ni za Abdillahi. Sasa wale watu watawaata nyinyi kisha waamini huyu Abdillahi anazo nyingi mno, manake wale tuwakubalio wote wana akili, wasema washindwa na Abdillahi, wafanyalo wafanya kwa uongozi wa Abdillahi. Kwa hivyo watawashika. Sasa siku ya kutaka kumruka huyu, ana nguvu za wale wajinga waliokuwa wakiwasikiza nyinyi. Sasa akiwaambia mtashikwa nyinyi, yanaanza wapi? Yanaanza nyinyi kutaka kumfurahisha kwa kumwambia ya uongo, mkaja mkayaamini nyinyi, na wawaaminio nyinyi wakayaamini yale mlioyasema. Ndio hatari ya haya. Kwa hivyo wayarau sabila alghai Yattakhidhuhu sabila dhalika biannahum kadhabu biayatina, hilo ni kwa sababu wamekidhibisha aya zetu, wakanu anha ghafilin, na wamezipuuza, yani wanzisahau kabisa, wanamsahau Mwenyezi Mungu, wanashikana kile kiumbe chao mjenga, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, laisa kamithli shay'un, laisa kamithli shay'un, laisa. Hiyo ni laisa kamithli shay'un ya Mungu, lakini nyinyi mnamtoa kiumbe mwenzenu, hakuna kama wewe, hakuna, laisa kamithlika, laisa kamithlika, laisa kamithlika. Sasa Mungu mumwekape? Kwa Mungu yeye. Hapa ndipo penye hatari, wakanu anha ghafilin. Kwa hivyo tutahadhar na kibri. Hiyo sababu moja inayotuzuia kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyoelezwa katika Qur'ani. Inshallah tutaziangalia na sababu nyingine kabla hatujaanza kuangalia dalili za kumthibitisha Mwenyezi Mungu katika Qur'ani. Wallahu a'lam. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.